Wapendwa, ni mimi AJ Mastory, nimerudi na stori nyingine ambayo inawaka moto kwa sasa, au niseme imeshaanza kuwaka moto. Okay guys, yeah. Kwa hivyo ni kati ya Salam, nafikiri wanamuita Salam, okay, Sallam SK na Harmonize. Okay guys, kwa hivyo ni hivi. Kabla sijaendelea kwenda mbali kabisa, ningependa kuambieni kwamba kama tunavyojua huyu ni manager wa Diamond Platnumz na yuko kwenye kundi la Wasafi, na Harmonize pia alikuwa nao kwa muda mrefu, lakini kajitoa sasa hivi. Kwa hivyo kumekuwa na maneno ya hapa na pale, hawa watu hawajakaa sawa, okay? Na Harmonize kwa upande mwingine ni amejihusisha kimapenzi na Kajala ambaye ni mzazi wa Paula. Kwa hivyo tunaweza tukasema ni baba wa kambo wa Paula, okay? Alikuja na caption fulani hivi akawa ametoa ushauri kwa Rayvanny kusema kwamba kitendo alichokifanya sio kitu kizuri. Yeye aongei kama ni mzazi wa Paula, ila anaongea kama mtu ambaye ana mtoto pia, ni mtoto wa kike. Akatolea mfano kama vile Alakeli bado mpaka sasa hivi yuko ndani. Kwa hivyo tuache hivi vitu kama hivi, si vitu vizuri, na Paula ni mtoto mdogo na ni mwanafunzi, okay? Alijaribu kushauri, hivyo ndo alivyokasema, okay? Kwa hivyo na aliweza kumsindikiza Kajala kwa alivyokuwa ameenda police station kwa michakato yote ya hapa na pale ambaye Kajala alifanya kushughulikia masuala ya mwanae kipolisi zaidi na mambo ya mahakamani ama vipi. Kwa hivyo Harmonize alikuwa beside, alikuwa naye shoda kwa shoda na Kajala kama ni mpenzi wake, alikuwa anamuonyesha support, unaona eh? Lakini kwa watu wengi ambaye let's say kwa pande hile ambaye kuna matatizo mengi sana ni watu wa hawa WCB, yeah, hawakupendezwa na ile kitu kumuona Harmonize anamsupport Kajala, anaenda naye shoda kwa shoda. Kwa hivyo wameingiza ugomvi wao na matatizo yao, wamekuja na kusema kitu fulani hivi, kama ni huyu Sallam SK amesema hivi, ngoja niwasomeni. Kwa hivyo amesema hivi: kuna panya mmoja amekesha kituo cha polisi kulazimisha msanii mwenzake awekwe ndani, lakini kutokana na sheria ya nchi haipo mikononi mwake, ikabidi akimbilie kwenye media kujifanya anaomba suluhu kuwa yeye anataka amani na anamuombea asipate matatizo. Huyo panya anahangaika hili msanii mwenzie apate matatizo. Nikupe taarifa ndugu panya, dua zako wala maombi yako hatuyahitaji. Labda uyapeleke hospitali kufanikisha kizazi chako kiwe bora na uwezo na uweze kulea watoto wako binafsi na sio mtoto wa kukodisha, mtoto wa kukodi, okay? Kwa hivyo huyo Sallam SK ndo amesema hivyo kwa Harmonize, amemuita panya na pia amesema kwamba ni bora aende hospitali akaweze kurekebisha kizazi chake. Kama mnavyojua watu wengi sana walikuwa wanamsema Harmonize kuwa yule mtoto Zulea si mtoto wake, sijui nini, ndio kama hivyo yeye amesema ni mtoto wa kukodisha, okay? Kwa hivyo ni maneno kutoka kwa huyu, okay? Na wasanii ambaye wa kundi hilo hilo, kuna mpiga picha wao ambaye Lukamba Official amesema panya huyo, na Moses Iyobo pia akasema panya, na nani Baba Levo pia akasema amo sio panya please Salma. Najua huyu panya ni mtu mwenye muhalo, so ni anahangaika sana, okay? Guys, kuna dada mmoja hapo chini amecomment akisema kwamba kweli huyu ni jeshi, kaweza kuwatoa povu rekodi lebo yote kasoro Zuchu, okay? Akimaanisha kwamba Zuchu tu ndo hajasema kitu. Lakini kwa mtazamo wangu mimi naona hata Lava Lava na Mbosso hajasema kitu chochote. Yeah guys. Kwa hivyo mimi kwa upande wangu sioni kama kitu kibaya kumsapoti Kajala ama kuwa na Kajala shoda kwa shoda, kwa sababu Kajala kwa sasa ni girlfriend wake, ni mtu wake wa karibu sana. Kwa hivyo tungejaribu tu kumuelewa. Kama ingekuwa ni hawana mahusiano yoyote, tungesema kweli Harmonize ni mchokozi. Lakini hata hivyo hakusema kitu kibaya, ametoa tu ni ushauri in general kwa watu wote. Amesema wasanii, okay? Na akamtaja pia Rayvanny, okay? Na kitu ambacho si kizuri, haijapenda jamii kwa jamii, watu hawajafurahishwa. Lakini anyway tuache, hawa ni wagomvi sana. Na inasemekana kwamba Alitozwa milioni 500 kutoka kwa hiyo lebo na alilipa ile milioni 500. Kwa hivyo ni kitu ambacho wangemwacha tu Harmonize afanye vyake nao waendelee na vyao. Lakini hatuwezi kuongea sana kwa sababu hatujui hawa binadamu tu, wao wenyewe wanajuana kiundani zaidi nini wanagombaniana, okay? Yeah guys. Kwa hivyo ndio hivyo, mimi nataka kusema asanteni sana kwa kutembelea channel yetu. Kama unapendezwa na hichi kitu ambacho nakifanya, basi naomba onyesha upendo wako kwa kusubscribe, kucomment na kulike, na usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu. Asanteni na kwaherini. Bye.